Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Afya na Mimi. Mtangazaji wako ni Haji Ramadhan Swedi. Pamoja nami katika studio zetu leo ni ndugu Omar Abdallah Ali ambaye ni mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Ndugu Omar, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana, karibu tena katika kituo chetu cha TV, na kama kawaida umekuwa ukijaribu kutuelekeza mambo mbalimbali yanayohusiana na maradhi yasiyoambukiza, na hii inakuwa ni faida kwa jamii katika kujitambua na kujielewa ili kuepukana na vile vishawishi au vitu vinavyopelekea mambo kama hayo.
Mm. Naam. Mm.
Lakini kwanza kabisa safari hii tunataka tuzungumzie saratani. Unakumbuka kwamba tarehe 4 mwezi wa pili kwa kawaida ni siku ya maadhimisho ya saratani duniani.
Mm. Pili. Ndio, ndio.
Kwa hivyo leo hii tunataka kupa kipaumbele kidogo maradhi haya ya saratani.
Ni saratani.
Kwanza tujue nini maana ya saratani.
Asante sana ndugu mtangazaji na mtazamaji wa SUNET TV. Kama ambavyo nimeelezwa, jina langu naitwa Omar Abdalla Ali, natokea kitengo cha maradhi yasiyoambukiza cha Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Wanawake na Watoto hapa Zanzibar. Kama mtangazaji alivyoanza kusema kwa suala zima la saratani au nini saratani. Kwanza tuelewe kuwa saratani ni mvimbe usio wa kawaida katika mwili ambao huu umetokana na kuasi kwa chembechembe hai katika sehemu za mwili. Mara nyingi tunapozungumzia saratani kidogo watu ile tafsiri ya saratani inakuwa inawapa ngumu, kwa sababu saratani ni Kiswahili, lakini watu wamezoea hiyo hiyo cancer ambayo ni jina la Kiingereza ndio waliozoea sana hapa Zanzibar kuliko hata kumwambia saratani. Kwa hivyo tunatumia majina yote mawili, saratani na cancer. Kwa hivyo ni mvimbe usio wa kawaida kutokana na mabadiliko ya chembe hai, kwa sababu ndani ya mwili wetu tuna chembe hai, na chembe hai hizi zinakuwa zinafanya kazi maalum katika sehemu maalum ya mwili. Kwa mfano sehemu ya ngozi. Kwa hivyo seli au chembe hai hizi zitafanya kazi vizuri zinavyotakiwa katika sehemu ya ngozi, lakini pale chembe hai hizi zinapoasi na zikazaliana kwa nguvu na zikatoa sumu na zikazivamia zile seli za kawaida na zikawacha kufuata ule mfumo wa kawaida wa sehemu husika, hapo tunaita ni mabadiliko na ni saratani. Na maelezo haya watu watanielewa pale nitakapotoa na mifano hai katika jamii zetu. Kwa mfano, tumeshuhudia katika nchi nyingi hizi za Kiafrika, watu ndo wale wale, tabia ndo zile zile, lakini kuna toka kundi miongoni mwa wale limeenda kuwa asi. Na tumeshuhudia bali hivi karibuni mpaka nchi zinafanya mapinduzi, basi watu wale wale wanafanya mapinduzi katika kutokubaliana na wale watu. Sasa hali kadhalika na sembe hizi, seli ni zile zile seli za sehemu husika, lakini hizi zinakuwa asi na zinazaliana kwa wingi na zinashambulia zile zile seli za pale pale husika. Kwa hivyo hii ndio tunaita saratani. Kwa hivyo tafsiri hiyo nafikiri imenieleweka kidogo. Hata kwenye familia moja unaweza kutoka kwenye familia moja ukakuta watu wako tofauti kabisa na mwenendo ule wa familia ulioko katika nyumbani, na wakani asi ndani ya nyumba, wakani matatizo kwenye nyumba, wakawa na iba kwenye nyumba, wanaleta migogoro ndani ya ile ile familia moja. Kwa hivyo mfano huu ndio tunauchukua tunauleta katika hii mifano ya saratani au kensa. Ni seli zile zile katika mwili, lakini hizi zinabadilika na zinakuwa asi na zina uzalianaji wake huu sasa unakuwa mara mbili zaidi ya zile seli za kawaida, kwa sababu hizi zimeondoka katika ule mfumo wa kawaida wa uendeshaji wa seli katika sehemu husika.
Kwa hiyo hapo panakuwa na mapambano.
Hapo sasa inakuwa mapambano, na mara nyingi hizi seli za kawaida zinazidiwa, kwa sababu hizi kwanza zina mfumo maalumu, zinazaliana kidogo kidogo, hizi zinazaliana kwa wingi na zinakuwa zinatoa sumu, zinakuwa zinawashambulia wale seli za kawaida, na hapo hali kadhalika hapo ndio inaweza kutoka saratani. Sasa hii katika mwili wa binadamu saratani inaweza kumtokezea katika sehemu yoyote ya mwili wake.
Sasa labda tuje kwenye aina ya baadhi ya saratani.
Sasa nakuja hapo kwa nasema kutokana na mabadiliko haya ndani ya binadamu anaweza akapata saratani au kensa katika sehemu yoyote ya mwili wake, na pale itakapotunga hapo ndo tumezifanya aina hizi za saratani. Kwa mfano, kuna saratani ya matiti, maanake saratani ikitunga kwenye titi inaitwa saratani ya titi. Kuna saratani ya tezi dume, maanake saratani ikitunga kwenye tezi dume inaitwa saratani ya tezi dume.
Kuna saratani ya mfuko wa kizazi, maanake ikitunga saratani katika mfuko wa kizazi tunaipa jina hilo. Kuna saratani ya koo, kuna saratani ya ubongo, kuna saratani ya macho, kuna saratani ya meno. Inategemea pale saratani ilipotunga. Kuna saratani ya ngozi, kuna aina chungu nzima za saratani. Katika saratani ya damu unaweza hiyo leukemia, yani ile ndani ya damu yenyewe kunatokea mabadiliko na inakuwa saratani ya damu.
Saratani ya damu
Kwa hivyo saratani ziko nyingi na ziko za aina tofauti, lakini tutaziongelea zaidi zile kubwa ambazo zipo hapa petu Zanzibar na kidunia kwa jumla. Kwa hapa petu sana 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 zinazoongoza, ingawaje hatuko vizuri kidata, manake taarifa zetu hazijakamilia, haziko vizuri.
zinazoongoza.
Lakini saratani zinazoongoza hapa Zanzibar, kwanza ni saratani ya matiti, pili inafuatiwa saratani ya mlango wa kizazi au wanaita shingo ya kizazi, yani cervical cancer, breast cancer, cervical cancer. Na hizi zinakuwa kama wanafunzi walio mahodari darasani, wanapishana. Mara mwaka huu unaweza kukuta saratani ya matiti, mara hii unakuta saratani ya shingo mlango wa kizazi.
Anaongoza huyu.
Lakini hata kidunia hizi saratani mbili nazo zimepewa nafasi kubwa kuongoza katika vifo na maradhi katika dunia. Saratani nyingine ya tatu kubwa kwa hapa Zanzibar na dunia vile vile ipe nafasi ni saratani ya tezi dume, na hii inatushambulia sana sisi wanaume, hasa kuanzia miaka 45 kwenda juu. Hii saratani ya matiti kwa 98% inawashambulia wanawake na 2% tu ndio inawashambulia wanaume. Na saratani ya mlango wa kizazi hii 100% au 100% ni wanawake tu, kwa sababu wanaume hawana mlango wa kizazi au mfuko wa uzazi ule ambao anatunga mimba, inalelewa mimba na mpaka mtoto anazaliwa. Na wanawake hawana tezi dume wao. Hii inakuwa kwa moja kwa moja kwa wanaume. Kwa hivyo hizi saratani tatu ndio kubwa zinashambulia. Lakini kuna saratani ya tumbo ambayo sasa hivi nayo imekuwa inasumbua watu, saratani za koo zimekuwa zinasumbua watu, saratani wanaita sehemu kule ya mwisho ya mtu ya kutaka kwenda kwenye haja wanaita rectum cancer, ambazo sasa hivi nazo zimekuwa zimeongezeka kubwa. Kwa hivyo kuna saratani nyingi ambazo sasa hivi zimetokezea na zinaongezeka, au saratani ya utumbo ule, saratani ya utumbo nazo zote ni miongoni mwa saratani zilizokuwa kubwa, lakini zaidi tutajaribu kuzichambua hizi saratani nne kubwa, tatu kubwa ambazo zinatusumbua na zinaongezeka siku hadi siku.
Ukiwa ni mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza, hali halisi kwenye masuala ya matibabu ya maradhi hayo ikoje?
Kwanza tushukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuanzisha kitengo. Nakumbuka mimi nimeanza kufanya kazi tangu 87 pale wizara, tangu 83 nipo ndani na Wizara ya Afya. Kwa kipindi chote hicho kulikuwa issue za saratani hazilikuwa na uchunguzi hapa wala hazikuwa na matibabu ya awali hapa. Watu walikuwa waenda Muhimbili kwanza, Muhimbili wakishafanya uchunguzi waenda Ocean Road. Lakini kwa miaka mitano iliyopita hii, alhamdulillah, kumeanzishwa kitengo cha saratani pale Mnazi Mmoja, na inatumika lile jengo la watoto la zamani ambao unaita Court Ward A ya zamani, ambao unaita zamani hospitali ya mbao. Pale juu na chini sasa hivi kumewekwa wodi za wagonjwa wa saratani na pana kliniki yao ya wagonjwa wa saratani. Na sikuwa na kuanzisha tu hii kliniki ya saratani au wodi ya saratani, lakini kumepewa na wataalamu. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna wataalamu ambao wanashughulika na mambo haya ya kansa, lakini alhamdulillah sasa hivi kuna wataalamu pale wanaanza kufanya uchunguzi, wanatambua issue yako, wanaanza dawa za mwanzo. Zile kesi kubwa ambazo zinahitaji radiation, hizi ndio peke yake ambazo zinapelekwa bara Ocean Road kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa hivi hata uchunguzi, yani zile seli zile chembe wanatoa seli wanaangalia, nazo zinafanywa hapa hapa katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja kwa wataalamu wa hapa hapa. Ikawaje wataalamu hawatoshelezi, lakini serikali imeanza na kuna wataalamu wengine wako nje kama watatu nasikia nao vile vile wanasoma kuja kuweza kuimarisha kitengo hichi, na hatimaye labda baadaye kutakuwa na kama mionzi vile hospitali ya mionzi kama ilivyo bara, kwa sababu kwa Tanzania bara nafikiri kuna ni Ocean Road, nasikia sasa hivi na Uganda huko na vile kumeanzishwa center, lakini hasa center kwa Tanzania nzima inaodili ni Ocean Road, ambayo sisi Zanzibar ndio tuko nao karibu zaidi kuliko wenzetu labda loko Tabora, loko Kigoma huko, sisi tuko karibu zaidi.
Kitengo.
Kwa hivyo kwa huduma za awali Kwa Zanzibar zinafanyika sehemu moja tu, hiyo Mnazi Mmoja, na wanafanya mpaka chemotherapy pale, yani wanatia dawa kupitia mishipa ya damu za kensa. Kwa hivyo kama mtu kaenda Dar es Salaam kaandikiwa matibabu, basi akirudi hapa matibabu yanaendelezwa na wataalamu ambao wamesomeshwa kuhusu habari ya kensa wapo na wanafanyia matibabu hapa petu. Kwa hivyo tushukuru serikali imepiga hatua na tunategemea hatua kadiri tunavyoenda mbele, kadiri na majengo yanavyojengwa, kwa hivyo wataalamu watazidi na zile huduma nyingine ambazo zimekosekana hapa Zanzibar zitaendelea kuwa zipo.
Uelewa katika ile suala la kensa kwa jamii ukoje?
Hapa ni changamoto kweli, kwa sababu suala zima la kensa uelewa wake katika jamii hauko mkubwa, na kwa sababu kensa inapojitokezea mara nyingi tumeshuhudia kuwa zinakuja hospitali zimechelewa sana, katika stage inakuja stage ya tatu, stage ya nne, stage ya pili au ya tatu inakuja, tunashindwa manake watu wetu kuelewa katika hali ya mwanzo. Lakini si wa jamii peke yake, lakini hata utaalamu wetu bado haujakuwa wa kutosheleza kuweza
Tambua hapa
kuzitambua mapema. Watu wenyewe watachelewa, lakini hata ule utaalamu katika ngazi zetu za vituo vya afya umekuwa sio wa kutosheleza kiasi ambacho kwa kuwa wanaweza kugundua dalili mapema. Kwa hivyo hapa uelewa tunasema bado uko mdogo sana, na kwa sababu sisi pia hatujaingia vya kutosha kwenye jamii katika kuelimisha. Tumo katika kuelimisha, lakini bado hatujafikia hasa vile kusema sasa watu wanaelewa kama vile ambao wameelewa ukimwi, watu wanaelewa kama vile walikuwa wanaelewa malaria. Mtu akipata sasa, hii malaria bwana, hizi dalili hizi ni ukimwi. Hatujafikia level hiyo, lakini kitengo pamoja na serikali, wizara kupitia Wizara ya Afya hiyo imejipanga kuhakikisha kuwa elimu hii inatolewa, kwa sababu kwa mfano kabla ya hapo kulikuwa huduma hizi zinatolewa katika sehemu chache, au kama hizo kabla hapo zilikuwa hazipo, sasa hivi zimetolewa. Na si kitengo tumeweza kuwasomesha karibu wafanyakazi 250 walioko katika vituo 53 Unguja na Pemba, 34 Unguja, 19 Pemba. Haijatosheleza, lakini angalau zile dalili za mwanzo na kuwasomesha watu juu ya vichocheo vinavyopelekea saratani waweze kuwasomesha, na tunajua hatimaye watu wakiwa na matatizo wataweza kujitokeza mapema na waweze kugundulika mapema, kwani saratani ikigundulika mapema inaweza kutibika.
kuzuia.
Kwa hivyo hilo ndio tulilofanya, na tumesema lisiwe hili peke yake, liwe hili na kuongezea ni maeneo. Maanake sasa hivi tumesema tuna vituo 53 na ukiangalia vituo vya afya vya serikali na private vinafika karibu 200 au zaidi. Kwa hivyo tueleweshe watu wote, ili kwanza tuna tabia ile ya kuangalau kuwafundisha watu, kuwaelimisha, kufanya angalau ile tunaweza health education sessions za asubuhi, japo za dakika 20 tu, kueleza nini saratani, sababu zake, vichocheo vyake, vipi mtu anaweza kugundua mapema saratani.
Hayo yatafanyika wapi?
Hayo tunakusudia kuyafanya hapa visiwani kupitia vituo vyetu vya afya.
Ndio.
Tumeanza tu sasa hivi na hospitali za wilaya, hospitali za rufaa na baadhi ya vituo
Ina maana kwamba kila wagonjwa watapokuwa wanafika kituoni wanapata kwanza maelekezo hayo, wapewe elimu
wapewe elimu. Kwa sababu jambo la mwanzo tusema elimu bado iko chini. Elimu juu ya swala zima la saratani iko chini.
ipo chini. Sasa elimu kwa chini unaihusishaje na baadhi ya jamii inapoanza kutokea matatizo kama ya saratani, kulenga pengine katika masuala ya utamaduni huu wa Kiswahili, ushirikina, mambo kama haya?
Tiba asili wanaita. Ni kweli Zanzibar kwanza, kabla hata tuzungumza swala zima la matibabu yote, Zanzibar ukifanya utafiti, asilimia kubwa hata wasomi wa kawaida na watu wa kawaida, asilimia 50, tuseme asilimia 40 kwa 50 au asilimia 50 kwa 50, tuna imani ile ukiumwa kwanza mtu anafikiri hii mambo ya Kiswahili. Tuna ile imani hiyo, itikadi hiyo. Na watu mara nyingi utakuta kwanza anakimbilia hospitali au anakimbilia kwenye tiba asili. Akishindwa tiba asili anakwenda hospitali. Akienda hospitali kuna zubaa anaenda kwenye tiba asili. Zanzibar bado tuko katika category hizo. Na bahati mbaya hapa Zanzibar hatujaweka maalum sasa. Kwa mfano nimetembelea China, wenzetu wameweka sasa category tiba asili huku, tiba za kisasa huku. Ikiwa interest yako ya tiba asili unaenda tiba asili. Wakishindwa tiba asili wanakurifaa kwenye tiba ya kawaida. Na tiba ya kawaida wakiwa na interest yako wanakurifaa kwenye tiba asili. Kwa hivyo wanafanya kazi kwa ukaribu.
Kwa karibu.
Kwa sisi tumekuwa kama ni mipaka. Tiba asili tuna adui na tiba asili wanatuona watu wataalamu na wanatuona Ni maadui. Kila mmoja na tiba asili anaona yeye anafanya vizuri sana, na tiba hawa kawaida wanaona anafanya vizuri sana. Sasa wananchi wetu anatizama wapi aende, nenda kwenye tiba kwa imani yetu.
Kwa imani sasa
Ingawaje si watu wa afya, tunakumbia kwetu, lazima bwana watu wafike kwetu. Na ndio maana hata tukikutana na wale watu wa tiba asili tunawasomesha kwa jamani, mkipata vitu vingine hivi msing'ang'anie kuvitibu, tunaomba mtuletee tufanye kazi.
hospitali kwanza.
Utakuta mtu tiba asili anamtibu mtu ana pressure 250 kwenye 130, anajua hii huyu haiwezi, lakini kwamba anamtibu hivyo hivyo. Ndio maana unakuta hizi stroke zinazidi. Kwa hivyo kwetu sisi ni kwa upande wetu tunawashajihisha jamii waje hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Na kwetu sisi Wizara ya Afya na kitengo cha program cha NCD ni kuhakikisha kuwa watu wanapata uelewa kupitia vyombo vya habari, kupitia vituo vya afya na kupitia elimu katika jamii. Tukiweza kuwasomesha watu wetu walio wengi, wataweza kujua nini dalili na ishara za magonjwa haya na vichocheo vinavyopeleka maradhi haya ambavyo ni vingi kutokana na zile sehemu. Tunaweza tutavitaja vichache, lakini vichocheo viko vingi ambavyo vinapeleka.
Kabla kufika kwenye vichecheo, hizi sababu za kukosa elimu kunaweza kuwa ndio sababu ya wagonjwa wengi kuwa ni kuchelewa kufika ndani ya vituo vya afya kwa ajili ya sehemu za uchunguzi.
Naam, kwa sababu mara nyingi hasa sisi wanaume, wanawake mara nyingi kidogo wako haraka kwenda hospitali, lakini mara nyingi mwanamume hata akienda hospitali basi ujue huyo anaumwa kweli, hafanyi masara. Lakini mama kidogo, maumivu ya kawaida mwanamume ala ashughuliki kwenda hospitali. Lakini wala hatuna tamaduni hapa Zanzibar za watu kukaa mwaka mara moja akasema mimi nataka kufanya medical check up, yani kujiangalia mimi damu kiasi gani, na pressure na sukari, je, kuna kitu chochote ambacho ndani ya mwaka huu nimekiona si cha kawaida, nataka ushauri. Ni vitu hivyo hatujakuwa na utamaduni nao. Wakati wenzetu wanafanya medical check up kila mwaka mara moja, kuweza kufanya medical check up unajua, kwa hivyo ikitokea kitu chochote kigeni ambacho hakikuwa nacho ndani ya mwaka ule, ni rahisi kwake kwenda kuripoti. Na wenzetu wana ile wanasema wata home doctors, wenzetu walioendelea wana home doctors, yani au family doctor. Kwa hivyo mtu anajua kwanza anaanza kwenye family doctor, alafu ndo anaenda kwenye, wakati sisi hatujafikia level hiyo, lakini hata ushauri katika familia
Inakuwa kama unapata ushauri ndani familia ambayo kuna daktari au mwakilishi
Lakini sasa sisi hatujafikia level hiyo, wala hatujafikia ile level ya kuwa mtu angalau kwa mwaka afanye check up mara moja ili kuweza kujua tatizo lake. Kwa mfano leo mimi hapa ndani ya mwaka uliopita kama sijaangalia mimi wingi wangu wa sukari, pressure yangu, ikianza mwaka huu sitoweza kujua. Hata sukari yangu ikipanda kidogo au pressure yangu ikipanda, siwezi kujua kwa sababu huku nyuma nilikuwa siwezi kujua sukari yangu iko ngapi na pressure yangu wapi, au wingi wangu wa damu, au group yangu ikoje.
au ulifanya
Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwaelimishe watu wetu, wananchi wetu, ili waweze kuelewa na waweze kufanya uchunguzi. Na hata si kwa upande wa jamii, tumeona hata kwa upande wa wataalamu wa afya. Akitoka mtu mzima wa kawaida akisema bwana nitakuja kufanya check up, anamuuliza mara kumi kumi, umekuja kufanya check up? Anaona kama kitu kigeni. Maanake utamaduni huo si kwa jamii tu, hata wataalamu wa afya hawajakuwa na utamaduni kuwa tuwekee sehemu ambazo watu kila wapate check up. Watu wanalipa hizi watu kufanya check up. Na nafikiri kuna haja hata Wizara ya Afya ku establish center labda Unguja na Pemba ambazo watu wanaweza ka contribute kidogo wakafanywa uchunguzi, alafu mtu akaenda zake, pressure, sukari, wingi wa damu, kama kuna any examination yoyote au kuna, halafu akapewa cheti chake ndani ya mwaka mmoja mtu akaweza
Akaenda tena akajua kwamba imepanda imeshuka.
ameshuka au kuna tatizo lolote limejitokeza. We angalia katika nchi zetu sisi kulipokuwa na school health program, na nakumbuka Bwana Juma Hezweli, hii unaikumbuka.
Nakumbuka
Angalia vipi watu walikuwa wanaweza kuyatect maradhi mapema.
tangu skuli unaanza kuja kushughulikiwa meno, sijui meno, masikio, kucha.
Skuli unakuja kuangaliwa meno, kucha, masikio, pua, kama unaulizwa mkojo una damu hauna. Ukisema tatizo ile unaweza unachunguzwa mapema, na watu walikuwa wanafanyiwa matibabu mapema na elimu mapema. Sasa ile tumekatisha, tumekuja sote tumejiweka kwenye utibabu tu peke yake. Kwa hivyo tunasubiri wanaugua, hatusubiri katika prevention, na inatakiwa zaidi prevention ya asilimia kubwa. Anasema prevention is better than cure. Yaani kukinga ni bora kuliko kutibu, kwa sababu kutibu ni gharama.
Ni bora kuliko kutibu.
Na tulikuwa tunafanya hapa Zanzibar, age yangu mimi, age zako wewe utakuwa unazikumbuka, na ilikuwa ni very effective, ambazo sasa hivi tunaitaka hii irudi. Na sisi kama programu yetu ya NCD tumeipanga tuende katika school health program.
Sababu haya maradhi yasiyoambukiza tunayasubiri yanatufika mwisho, presha na sukari. Kumbe tulikuwa tuweze kuwafundisha vijana wetu mapema ili waweze kujiepusha na maradhi haya, akija kuwa tena watu wazima asiweze kumpata.
Sasa turudi nyuma baada ya maelezo haya ambayo yatakuwa yameleta faida kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Yeah.
Sasa tunataka kujua dalili na ishara za vichocheo vya saratani.
Sawa, kwanza tuende kwenye vichocheo alafu tutarudi kwenye dalili na ishara. Kama tulivyosema awali kwa maradhi haya yanaweza kumpata mtu sehemu yoyote wakati wote. Kwa hivyo kuna vile vichocheo vikubwa vya maradhi haya ambavyo tumesema hivi ni vitu ambavyo vinapelekea. Kwa sababu mpaka sasa hivi hasa nini kinasababisha saratani moja kwa nini seli ya asi ziasi? Mpaka sasa hivi jawabu bado. Kwa nini seli sembe mwili wako seli zako mwenyewe ziasi? Bado ile jawabu halisi hajapata, kwa sababu maana yake kusema moja kwa moja dalili ya moja kwa moja sababu ya moja kwa moja ya saratani bado inaendelea watu kufanya kazi.
Mifano uliotoa ni kama nchi na ndani ya nchi.
Ehe.
Sasa mapinduzi ndani ya nchi. Mfano Sudani kule kuna jeshi amepindua, mwingine hataki.
Tumeona wale wale ya. Kwa hivyo bado tunasema sababu ya kimantiki ya kupatikana saratani bado haijajulikana, lakini kuna baadhi ya vitu vinasema vinachochea kupeleka hivyo vitu hivyo. Mwingine akivipata anaweza akapata saratani, mwingine anaweza asipate saratani. Kwa mfano tumesema, kwa mfano saratani ya mlango wa kizazi, kuna hawa wadudu wanaitwa human papilloma virus ambayo wanaambukizwa, wanapelekwa kama vile watu wanavyofanya ngono, wanapelekwa vile. Kuna mwingine anaweza navyo vile virusi asipate saratani, lakini mwingine akapata. Kwa asilimia 95 wengine wanaweza akapata saratani. Kwa hivyo hiyo wanasema human papilloma virus katika kusababisha saratani ya mlango wa kizazi, hii inaweza kana kuwa ni moja ya kichocheo au sababu moja inayopelekea saratani. Lakini vile vile miongoni mwa vichocheo vingine wanasema watu matumizi ya tumbaku na utumiaji wa sigara. Haya wanasema sigara, tumbaku ina sumu nyingi, kwa hivyo hizi pia zinaweza kusababisha saratani aina yoyote katika sehemu yote ya mwili, hasa hasa hizi saratani tatu tulizozizungumza. Lakini vichocheo vingine ambavyo wanasema watu vinapelekea hizi ni mfumo, mbadiliko wa mfumo wa maisha. Sasa hivi kuna mbadiliko wa mfumo wa maisha, hali ya hewa tumesikia sasa hivi sijui climate change, nazo hizi ndio zinapigiwa kelele dunia nzima zote. Tunasema hizi climate change inaweza zinaibua maradhi chungu nzima.
Za chanzo
Ndio maana kwa kuta nchi zinazoendelea wanapiga na makelele kubadilisha mifumo ya mazingira, zile mimoshi, masumu, makemikali, ili kupunguza nini? Maradhi ambayo yanaibuka na maradhi.
kutokana na mabadiliko ya hewa
Kwa hivyo mfumo huu wa mabadiliko ya hali ya hewa vile vile hii inaweza kupelekea kuletea hizi saratani ya saratani. Lakini vitu vingine ambavyo vinavyopelekea saratani wanasema vichocheo vingine ni suala zima hili la kuacha miili yetu, miili bwete wanaita, yaani miili ambayo haishughulishwi.
na vichocheo
Miili imekaa tu, asubuhi unakula, huna shughuli nyingine, unalala, kwa hivyo hii miili ambayo haishughulishwi, watu wengine wanasema kufanya mazoezi, lakini sisi lazima mazoezi kuushughulisha mwili. Na kushughulisha kwa mwili kuna vitu vingi. Hata ukiamua kutembea, ukitumia hapa, ukitumia dakika 30 kutembea, tayari mwili ushaushughulisha. Jambo ambalo nyuma hili lilikuwa ni la kawaida, wala watu walikuwa hawaambiwi wafanye mazoezi, lakini watu asilimia zaidi ya 90 walikuwa lazima watembee.
la kawaida.
Mtu huwezi kumpandisha gari hapa kwa fuoni hapo au meli tano hapo, hapandi kabisa. Kwa hivyo alikuwa anafanya, anaushughulisha mwili, hakuna daladala, watu walikuwa hatushughuliki aende.
Kulikuwa hakuna daladala wakati huo, kulikuwa lazima mtu aende atembee tu.
Kwa hivyo tulikuwa watu haya maradhi haya unapata mazoezi ni miongoni mwa mazoezi, kupanda baskeli, kushughulisha mwili, kufanya kazi zile mpaka kijasho inatoka, kwenda kufanya kazi nzito zile.
Na kufanya mazoezi unapanda baskeli. Sasa baskeli tayari ni mazoezi.
Sasa hivi ambazo kufanya mfano tunatengeneza kwa bomu linalokuja kwa watoto wetu, asilimia kubwa hata ile kufagia mtoto wetu tunaambia anasoma. Hakuna kuushughulisha mwili, hachezi, hashughulishi mwili wake. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata viathia. Na nyingine wanasema vichocheo ni hii hata kwenye family. Kwa mfano ukiona kwenye familia yako kuna mtu mmoja, wawili, watatu wanaugua matatizo haya, na wewe unatakiwa uchukue tahadhari, kwa sababu kuchukua tahadhari hapa ni ile kufanya kupima, kuangalia zile vichocheo, kuvikimbia hivi ambavyo vinaweza kuepukika. Sigara uepuke nao, matembezi, mazoezi ufanye.
Na chengine wanasema mlo wa sasa hivi, mfumo wa mabadiliko ya kula ya sasa hivi ni nao umechangia. Asilimia kubwa vyakula vyetu, asilimia zaidi ya 60 sasa hivi ni mafuta. Na
Na vyakula vyenyewe vinavyorutubishwa, vinavyoletwa
vinavyoletwa tunatumia ma chemicals hayo. Hatuwezi kujua kwa kiasi gani hizi chemical zinaweza zikaathiri viungo vyetu. Kwa mfano sasa vyakula zote sasa vinalimwa kwa chemical na vinahifadhiwa kwa chemical. Na bahati mbaya watu wale wanahifadhi wanaweka muda fulani. Ukifika muda huu chakula hichi kisitumie. Na sisi hata kishamaliza muda wake chakula tunaendelea kukitumia, na hata biashara, wafanya biashara wanaendelea kubadilisha paketi zile. Utakuta mchele huu usha expire, basi wacha nibadilishe paketi mpya. Kwa hivyo tunaendelea kuongezeana vichocheo vya maradhi haya, na ndio maana sasa hivi kukawa kuna ongezeko sana la maradhi haya ya kansa na maradhi yasiyoambukiza kwa jumla.
mara vichocheo.
Hivyo ni miongoni mwa vichocheo.
Dalili.
Lakini baadhi ya vitu, kwa mfano meno, kuna watu wanaweka tumbaku kwenye meno, wanasema ni dawa sijui za meno. Sasa zile tumbaku tayari ina sumu, kwa hivyo ni rahisi tumbaku, wengine wanatafuna na chokaa sijui wanatafuna na tambuu sijui, wanasema wao wanaweka ile, inapelekea vile vile kufanya sumu. Au akina dada wengine, dada zetu wanaweka kemikali sehemu ya ukeni, wanasema wanatengeneza uke, yaani kuifanya maana yake kujisikia yuko bado kijana, anaingiza kemikali kule kule, nyama yake ni laini sana, ile ngozi yake, seli zake ni laini kabisa. Sasa wewe unaenda kupeleka kemikali unatia kule, wanasema chumvi, sijui wanaita chumvi za maskati, sijui wanaziita wenyewe mitaani chumvi za habu.
Inakuwa sawa sawa labda na wale wanaotumia mkorogo, wakishaathirika sana, hata kama utampa miadi wewe au mnataka kukutana saa 6, kwamba ngoja kwanza maanake nina shughuli, anaogopa kutoka kwa sababu jua hawezi kutembea.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye anakuwa amejitafutia makusudi. Kwa hivyo hiyo maana yake unasema kwamba hawa wanawake wanaotumia kemikali katika kutumia sehemu zao za siri inakuwa ni tatizo, mlingano wao ni kama huo.
Za siri, uwezekano mkubwa wa kupata cervical cancer kwa sababu kuna chunika kule ndani, hajui yeye, lakini kuna chunika. Na baada yenyewe, baada ya kipindi wengine wanapata zile dalili, anatoka kidogo katikati ya nini, anatoka kidamu kidogo, hakimshughulishi, lakini anajua mbona imetoka kidamu kidogo, anaona hakishughulishi, anaendelea na kwa sababu hakiendelei kile. Kumbe kule kuna kuwa ni damu ile imetoka kwenye ile shingo ya kizazi imetoka, kuna ta spot unaona imetoka. Sasa hapa yeye hashughuliki, anaendelea. Hata ikitokea sana kwa wingi ndio anapokwenda hospitali, kumbe hali ishabadilika. Au anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, na si kawaida kwenye tendo la ndoa kupata maumivu yale, lakini yeye anasema mimi labda hii imetokezea kimbeni, anaacha, kumbe tatizo linaendelea. Kwa mfano mvimbe wote kwenye mwili usio wa kawaida ambao kabla ulikuwa haupo, sasa hivi umejitokeza, hilo kwanza inabidi wewe kwanza huo mvimbe huo lazima upeleke kwa wataalamu wa ucheki. Kuna mivimbe mingine tu inahitaji kupasuliwa na kutolewa zile mafuta basi, lakini kuna mivimbe mingine ndio hatua za mwanzo za kufanya saratani, hasa kwa mfano kwenye mivimbe ya matiti. Mwanadada hana tatizo lolote, titi lake liko la kawaida, akashuhudia mvimbe ambao sio kawaida, hata kama ni mdogo, basi asikae, inabidi lazima ende hospitali ili achunguzwe kuangalia kama hana mvimbe au ndo.
Hospitali
Wanaume, katika tunazungumza swala la tezi dume ambazo wanaume kidogo ndio kusuguzana, ni kuweza kuangalia ile kufanya kuchunguza ile PSA yako kila mwaka mara moja. Ile ikipanda unajua PSA yako imepanda, wewe hebu fanya ultrasound kuweza kuangalia ukubwa wa zile process zako umeongezeka kiasi gani. Je, zimekacha kiasi gani zile wanaweza benign, kwa sababu zile zikikacha awali zinaweza kutolewa na ukaendelea kuishi katika maisha yako ya kawaida bila matatizo. Zikatolewa zile kwa operation sasa hivi ambazo ni operation simple, wanakutia mashine, wanazisaga, wanazitoa, zimeisha. Lakini ukaendelea kukaa nazo zikibadilika zikiwa cancer, ina maana wewe tena haiwezi tena hata ukaenda ukazitoa, kwa kweli inakuwa ni mtihani, kwa sababu inakuwa zishasambaa katika sehemu nyingine.
mwilini.
Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa vichocheo, na tumezungumza pia ni miongoni mwa zile dalili ambazo mtu akiwa nazo anatakiwa aweze kwenda kwa hospitali kuchunguzwa. Kwa mfano tumeangalia nyingine, kubadilika kwa ngozi na maumivu. Mtu anaona ngozi yake imebadilika rangi isiyo ya kawaida, kwa hivyo nayo hiyo inawezekana ni saratani ya ngozi.
Au kwenye meno umeanza kufanya mivimbe sio ya kawaida, unatoka usaha. Hivyo ni vitu ambavyo vyote mtu akiwa navyo anatakiwa aweze kwenda hospitali. So hizi tunatofautisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya ile saratani ambayo imekaa au maumivu yasiyo kawaida katika sehemu husika. Kwa hivyo hapo inabidi lazima wewe kwa wewe ni kwenda kwa daktari ukamweleza, na daktari maana hapa tunarejelea sehemu mbili. Daktari aone nafasi ya kumsikiliza mgonjwa, asio dakika moja mbili amemaliza, kachukua dawa, kwa sababu saratani mara nyingi inakuja hata akimtoa akianza kulalamika, basi ishaanza kutoka pengine kwenye stage 1 inaingia kwenye stage 2. Kwa hivyo ina maana daktari nao wakae au wauguzi, madaktari wale waliokuwa kwenye vituo vya afya wanaotoa matibabu, basi wakae wawasikilize wagonjwa pale ambapo wanawasikiliza. Na wagonjwa ni vyema, kwa sababu tumekuwa na tabia ya baadhi ya wagonjwa, akaenda hospitali anachukua cheti hichi, akaenda hospitali ile anachukua cheti kile. Kwa hivyo hakuna maunganisho baina ya malalamiko ya mwanzo, malalamiko ya pili, malalamiko ya tatu. Kwa hivyo kila anapokwenda anaonekana kama ni mgonjwa, ni mtu mpya.
Mpya
Kwa hivyo akichukua buku lake litakuwa na history. Wewe daktari sasa uliokuwepo unachukua, unajua history ya mgonjwa ilianza hivi, kwa nini siku zote analalamika tatizo hili?
inaendelea.
Unaona visit ya mwanzo kalalamika na matatizo ya maumivu ya tumbo chini, kalalamika ana mvimbe sehemu ya kwapa. Unaviona yale malalamiko yako mara mbili matatu. Kwa hivyo wewe unabidi sasa daktari uchukue tahadhari kwa kina, uchukue maelezo yake, na pale panapostahiki unamrifaa kwa wale wataalamu husika wa maradhi ya saratani kuweza kuwafanyia mchunguzi na matibabu.
Ndugu Omar, asante sana kwa maelezo yako.
Naam. Naam.
Maelezo yako yametupa maana ya saratani, aina za saratani, vichocheo na dalili na sababu zinazopelekea wakati mwingine hata wale wagonjwa kutokwenda mapema hospitali.
Ndio. Ndio sasa.
Kwa leo tushukuru kwa maelezo hayo. Wasikilizaji na watazamaji wetu watakuwa wamefaidika na taaluma hii, na tusikose kuwa tena pamoja ili kujua sasa tunafanya nini katika kupambana na saratani.
Asante sana.
Baada ya maelezo haya tunakushukuru sana na karibu tena katika studio zetu.
Asante. Haya.
Asante mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu leo tulikuwa naye ndugu Omar Abdallah Ali wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Hadi tutapokutana tena, na watakieni utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.